Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kuna sehemu hapa nimekuja kugundua Rigathi Gachagua amewachanganya Wakenya kidogo. And hata mimi hapa sitaki kuwa mwongo. Hata mimi mwanzoni nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Alikuwa amenichanganya kidogo hapa kwa flag bearer, nani anatakiwa kupeperusha bendera ya team upinzani au niseme team opposition, si ndio? Kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka akiwa Machakos, Rigathi Gachagua alituambia kwamba sasa hivi ni mapema sana kusema ni nani atapeperusha bendera ya opposition. Tunahitaji muda, na kwenye muda au ndani ya muda huo kuna vitu vingi sana tunatakiwa kuongea. Tujue ni nani atasimama wapi, tutamtoa vipi, yani kuna vitu vingi tu ambavyo tunatakiwa kuzungumzia, ndo tukifika mwaka 2027 mambo yanakuwa rahisi kidogo. Lakini pia hiyo ilikuwa inamnyima nafasi William Samoei Ruto kuanza hizo njama zake. Unajua sasa wakitangaza, kama wangetangaza labda mapema, sasa hivi vitu vingeisha kuwa vingi sana, unakuta makesi ndo hizo nini, yani hampi nafasi, waliamua hawampi nafasi William Samoei Ruto kujua mipango yao mapema, ndio maana walisema watatangaza baadaye. Lakini sasa juzi kati hapa Rigathi Gachagua, and sio mara moja, na naweza nikasema hivyo, sio mara moja amejitokeza akasema kwamba jamani, mimi ndo nahisi ndo mtu sahihi wa kumtoa William Samoei Ruto kwenye nafasi ya urais na nikaleta mabadiliko na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa inakuwaje on the other side huwa anazungumzia swala la tutaketi, tutakaa chini, tutasikilizana, tutaelewana ni nani atakuwa anapeperusha bendera yetu. Sasa akiwa na wenzake sasa, lakini akiwa na watu wengine, I mean, akiwa na labda timu yake, yeye na timu yake, inaonekana kama ndo anaisukuma kabisa swala la mimi ndo the best, mimi ndo nina uwezo na nini na vitu kama hivyo. Because watu waga wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kwa nini kuna kitu kama hiko. Kwa nini akiwa na opposition, wale viongozi wa opposition, anasema tutakaa chini tutaelewana ni nani atapeperusha bendera, and so far bado hawajaelewana and hivi, na tunajua vizuri on the other side pia akiwa peke yake, mimi ndo the best. So sote pia tunajua kabisa kama ikitokea mgawanyiko inaweza ikawa ni furaha kubwa kabisa kwa timu William Samoei Ruto, kwa sababu kugawanyika kwa upinzani au hata opposition ndo furaha yao, kwa sababu utakuta mtu akisimama hapa mwingine anasimama pale, ndo unakutaga sasa kura zina kwa split, yani zile kura hazikai kwenye kikapu kimoja, kwa hiyo inakuwa inaleta kazi ngumu sana kwa opposition kufanikiwa. And ni kitu ambacho anajua vizuri kabisa Rigathi Gachagua kwamba kama tukimpa nafasi William Samoei Ruto na sisi wenyewe tujigawe hapa katikati, then atakuwa na nafasi nzuri sana, kwa sababu kwa upande wao huko wao wako sure na wako tayari kwamba ni Ruto ndo atamsupport kama wale ambao wapo kwenye serikali, and wao tayari washajipanga kivyao. Watu wanashindwaga kuelewa Rigathi Gachagua mbona inakuwa hivyo. So kwenye hii video nataka nikuelezee kitu ambacho anajaribu kufanya Rigathi Gachagua ambayo watu wengi hawaelewi. And kwa siasa ni normal. Sema watu wengine ndo wamenyamaza nyamaza sana, but again hii hapa trust me ni normal sana, and I don't know the reason why watu wengi hawajaipata. The reason why Rigathi Gachagua anakuambia kwamba he is the best na huwaga inaonekana, si kwa nini nyinyi hamuoni, I mean wengi wenu hawaoni. But before that nina video akizungumzia, kwa sababu anatoa sababu zake. Yeah, kila mtu ana sababu zake. The reason why ana feel yeye ndo the best anazo yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumsikilize kwa upande wake, afu mimi nitakuonyesha kwa upande wangu ni kitu kipi Rigathi Gachagua anajaribu kukuonyesha anapokuambia kwamba I'm the best na mimi ndo na uwezo wa kumtoa huyu jamaa namjua na nini na nini na vitu kama hivyo. So kwanza ione video ya Rigathi Gachagua akizungumzia swala la 2027, yeye ndo the best. Alafu kwa upande wangu mimi nitakuchanua, nitakwambia the reason why anafanya hivyo na mbona wenzake hawamshambulii na mbona hata mikutano bado zinaendelea, kwa sababu kama ndo angekuwa ameshaamua, si ndo wale angekuwa anawaambia sasa inabidi mnisupport nini, tunakutana tunaongea nini, si ni mimi mnatakiwa kuni ya, mbona wale wengine hawajasema ni yeye, mbona bado wanaelewana, mbona anasema ni yeye, mbona bado anasema watakubaliana vipi, mbona kama kuna mchanganyiko hapa wa ni nani anatakiwa kupeperusha bendera ya opposition hiyo 2027. So right now Hebu msikilize kwanza Rigathi Gachagua alafu ndo tuendelee.
Went to the US for 6 weeks, I came back. Kenyans told me, looking around, we need change in this country. We need change through the ballot. We need a new leader for this country. And looking around and analyzing the situation, tukiangalia, wewe ndio uko na nguvu ya kutoa hii jamaa aende nyumbani. So I accepted the request of the people of Kenya to run for the presidency in 2027, and I came yesterday home to ask for your blessings. Mumenibariki. Yeah, so as I start this journey, I needed blessings from home, and I'm happy to be here in Ruringu PCEA. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system. Free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg.
Alright, umemsikiliza vizuri sana Rigathi Gachagua. And one thing with Rigathi ni kwamba huwaga anajiamini sana. Yani kwenye kujiamini mimi huwaga nimempa tick kubwa sana kwa sababu yani haijalishi, yani yeye angaliage kama ndo nilikuwa impeached au ndo watu watasemaje, mimi am the best. Na anajiamini kabisa mimi am the best na mimi ndo na uwezo kabisa wa kutoa huyu jamaa 2027 na nikabadilisha vitu. Napenda anavyojiamini, lakini pia napenda anavyojituma. Unajua lazima ujitume. Kwa hii maisha sometimes inabidi tu ujitume. Lazima uonyeshe pia you are the best. I'm telling you, doesn't mean that unakosa kukubaliana na wale watu wengine, lakini lazima uonyeshe watu kwamba I'm the best. So mimi sinaga shida anaposema yeye ndo the best. Kila mtu anajiamini and anajua anachokifanya. Umeelewa mtazamaji? So usimuona hapo anasema yeye mimi ndo the best, uanze kusema wewe the best vipi? Yani hii siasa nakwambia, hii siasa haitaki ubaridi ubaridi. Unatakiwa kuwa unaongea, unachangamsha, unaaminisha watu pia kwamba na kupitia namna ambavyo ana behave. Kuna watu wanamwangalia hivi wanasema huyu sasa ndo tunataka mtu kama huyu. As much as kuna watu wengine wanaweza kusema sio huyu. Ndio Wakenya wanampenda akiwa kwa opposition na anaongea hivyo vitu vya stop police brutality, mwizi, nini. Watu wanapenda hivyo, lakini hawampendagi akiwa anazungumzia swala la mimi ndo nataka kuwa kwenye nafasi ya urais. But trust me, anapiga hatua kwa kuendelea kufanya hivyo vitu ambavyo anafanya, anaendelea kupiga hatua na very soon mnaona, I mean mtaona. And anapokuambia kwamba hiyo mlima ameiwekaga kwa mfuko, Unatakiwa kumwamini kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao watu walimdharau, by the way. Yaani kulikuwa na hiyo dharau excess kwamba hawezi huyo, hata mlima atapotea wiki mbili wiki tatu hivi. Sasa nyie subirini muone kitu ambacho kitafanyika mlima. As much as watu wanamuonaga kabisa hawezi, but trust me inawezekana. But sio kwa nafasi ya urais. Kwa nafasi ya urais watu wanamwambiaga mkubwa hapo kidogo utatusamehea. Niache mambo mengi. Wewe kwa upande wako unahisi ni kwa nini huwa anatakaga kukuonyesha wewe mwananchi, or picha ambayo inatengenezwa ni anatakaga kuonyesha wenzake kwamba he is the best? Number one, he claims to be the front runner. And ni kitu ambacho amekuwa akiizungumzia kwa muda mrefu, sio kitu ambacho amezungumza mara moja au mara mbili. Yani yeye alipo anaonekana, yani yeye huwa anaamini kwamba he is the best. Yani ni kitu ambacho amekuwa akifanya. Umeelewa eh? Lakini pia ukiangalia sasa ndo tunaanza sasa sababu za Rigathi Gachagua kuamini or kuonyesha wenzake kwamba I'm the best. Mimi nakwambia ana political base ambayo tayari amemobilize. And sio base tu ambayo tunaweza tukasema ni ya kibahati bahati, afu pia sio numbers nzuri vile. You know, politics sometimes it's all about numbers. Kuna muda ukifika ni numbers tu inaongeaga, yani hauna sauti, hauna kitu kingine. Yani hata ukijaribu kuleta historia ama useme umekuwaga msafi, umekuwaga mzuri, una watu wangapi? Sometimes in politics wewe sema umeleta watu wangapi. So kwa Rigathi Gachagua, mobilizing his political base, na at some point waga ana feel ni kama nimefanikisha kitu ambacho nilitaka kufanya. Yani mlima itoke kwa serikali, kitu cha kwanza. Mlima iniamini kwamba nina uwezo wa kuwapa direction, kitu cha pili. Very very important. Mimi kama Rigathi Gachagua nimehakikisha hii mlima nimeiweka kwa mfuko. I'm the best. Why? Nina numbers. Nionyesheni mtu mwingine apart from me kwenye opposition ambaye ana numbers nyingi kama ya kwangu. Na hizi numbers sio numbers tu hapo, ni numbers ambazo zinatakiwa kutusaidia kumtoa William Samoei Ruto. Si kama unanielewa? Wewe cheza na Rigathi Gachagua. So number one ni mobilizing his political base ambayo imemsaidia kugain hiyo nguvu. Yani kuna strength inampa hiyo morale ya kuhisi kama bana, mimi ndo the best. Nimeweka 4 million kando pale, inasubiri tu mtu. Yani wewe unaleta ngapi? Sasa si wewe ndo mzuri, wewe si ndo una power, una ngapi wewe? Kalonzo unaleta ngapi? Utafikisha milioni 3? Uwezi. Mimi nina milioni 4. Nani uko mbele? Numbers. Aya, Eugene, wewe una ngapi uko Western? Labda Matiang'i ndo anaweza akawa anampa stress kwa sababu Matiang'i ana numbers kutoka Kenya nzima. Umenielewa mtazamaji wangu? Lakini pia building a coalition na unity strategy. Yule jamaa ukimwangalia ni mtu ambaye I think pia ukaribu wake na Ruto, I think aliitumia vizuri, ameisoma, amemsomaga William vizuri sana. Amemsomaga William Samoei Ruto vizuri sana and anaamini pia kwamba unajua amepambana sana, yani amepambana sana kwenye kushughulikia umoja wa viongozi wa upinzani. Umepata eh? Kwa yani yeye kwa upande wake amekuwa akisukuma, yani amekuwa akipush. Yani chukua wale, weka hapa, njooni tuongeni, huyu mtu inabidi aende nyumbani, njooni tu. Sasa kuna namna fulani, kuna uongozi fulani, kuna namna unahisi kama umewaleta pamoja, yani umewa control at some point. Ehe, afu pia wale waga wanamuogopa. Mtu asikwambie kwamba Kalonzo haogopi Rigathi, anajua leo hii Rigathi akikosa kusupport Kalonzo na ipatikane mtu mwingine, Kalonzo atakuwa ana bahati kwa sababu sasa atapata kura zingine wapi unless ajiunge na Ruto. Kalonzo asipopata kura za Mlima Kenya ataenda wapi? So, yani hesabu tu. So at some point waga wanamuogopa. Yani ni kafactor fulani, ni kipengele fulani ukimiss hautoboi. Afu anaonaga wale kutoboa bila yeye ni ngumu. Yeye anaweza akatoboa na mmoja au wawili wa wale watu wengine.
Akiamua hata kushikana na Matiang'i, kuna namna anaweza akasumbua, kwa sababu watu wanamkubali ndio kama opposition, na namna ambavyo analeta kura za mlima, Matiang'i kama anaweza akaongezea nani, si ndo amebaki kwa nani giza Kalonzo. So at some point waga wanamuogopa kwa sababu ni factor fulani, ni kipengele fulani ambacho lazima ukigonge, ukipitie ndo ufike kwenye hiyo level nyingine. So lazima umwangalie vizuri. Alafu pia sasa kuna positioning against Ruto perceived failings. Nyewe wenyewe mmeona namna ambavyo anaongea Rigathi Gachagua when it comes to mambo ya Ruto ambayo hayaendi vizuri. Talking about corruption ama ufisadi. Kuna mtu ambaye amekuwa akisukuma kumliko Rigathi Gachagua? Niambieni kama kuna mtu. Swala la mismanagement. Unakuta kuna tu vitu vinafanyika tu, alafu anakuaga na hizo details za ndani, anakuambia namna ambavyo hawa State House wanatumia pesa fulani fulani kukunywa chai, hiyo State House wanairenovate na pesa fulani fulani, hiyo si na nini na nini. Kuna namna tu, yani ukimsikiliza huyo Rigathi anakuonyesha kwamba wewe nyinyi hamnijui vizuri, hamnijui, yani state capture ama extrajudicial killings, sijui manini, hizo zote huwa anazizungumzia. So talking about positioning against Ruto's perceived failings, I think amefanya vizuri sana Rigathi Gachagua, and amekuwa akiiweka, yani wewe sikiliza tu kitu ambacho anasema and I think haogopagi pia, naweza nikasema hivyo. Lakini pia talking about policy issues and appealing to particular demographics, anaamini kwamba zaidi ya watu milioni 3.5 yani ambao wako kwenye payslip wanahangaika sana and hizi deductions, housing levy, mambo ni mengi sana, yani mambo ni mengi tu ambao waga yeye anazungumza na anaamini kabisa anaweza akatackle, yani kwa upande wake yeye anaamini anaweza akatackle, na ndio maana sometimes "I'm the best, I'm the best, I'm the best", ya lazima itoke kwake hiyo ya. Lakini pia he's the best kwa sababu kuna kitu kama anasemaga alifanya ambacho viongozi wengi hawezi wakafanya, though hakufanyaga hivyo. Hii ni ya kucampaign tu. Unajua wanasiasa pia ni wanasiasa tu. Yani mimi nili step aside, nilisema mambo ya corruption sikubaliani nayo mimi. Staki mimi nahama natoka na sitaki tena kusikia mambo yenu ya sijui tuendelee kuhangaisha Wakenya, tuue Wakenya, tufanye nini na nini na mambo kama hayo. So ukimwangaliaga vizuri Rigathi Gachagua anatakaga kukuonyesha kwamba mimi ndo yani kiongozi peke yake ambaye niliona vitu haviendi vizuri nikasema sitaki na nikatoka. Deep down yeye wenyewe unajua alikuwa impeached, au sio? So ndo mambo kama hayo. So ukiangalia vizuri pia Rigathi pia anakuwaga na weaknesses, yani kuna tu challenges zingine ambazo ziko hapo. Yani challenges lazima zikuwe kwa sababu humo ndani humo kwenye opposition kuna competition, lazima iwe competition na kwenye competition ndo kunakuwa na Martha Karua, kuna Kalonzo, kuna Matiang'i. Yeah, wao pia kila mtu si hata Matiang'i anasemaga watu wanisupport. Hata Kalonzo ashai kusema mimi bwana inabidi mnisupport. Hata Martha Karua wote washasema. So kuna competition ambayo inaendelea pale ndani. But again tunaomba isilete split. At the end of the day si vision itakuwa kwa moja jamani, au mnaonaje? Alafu pia challenge nyingine ni hiyo impeachment issue, legal impeachment or legal venye utaichukulia au utaiweka legal or impeachment issues. Yeah, kwa sababu watu wanaamini kabisa kama wewe ushaondolewa kwenye ofisi unarudi vipi tena? Unarudi vipi? Unaanzaje kurudi sasa? Hapo ndo inakuwa ni kibarua kigumu. Yeah, so outcome ya impeachment yake sometimes pia huwaga ina mnyima uhuru wa kuipambania nafasi hiyo au kupambania anachokizungumzia au anachozungumzia kwa nguvu zaidi. Lakini pia challenges zingine ambazo anazo au challenge nyingine ambayo anayo Rigathi Gachagua ni I think kukubaliwa kitaifa, Kiingereza kinasema need of national acceptance. Yeah, sometimes watu wanaamini ni kiongozi tu wa mlima, huyu ni wa Mount Kenya tu. Mount Kenya ndio inakusupport. Ukitaka kushinda urais vizuri pia ambayo iko well balanced. So unaona inakuwa inamsumbua Ruto nowadays. Ulikuwa president ambaye sio kila mtu alitaka, not even kila mtu, kwa sababu kila mtu hawezi kukutaka, lakini pia unaangalia kona kona zote. Yani at least ukipata support kutoka sehemu zingine tofauti tofauti inakupa kama urahisi wa kuendelea kusurvive kwa siasa. Yeah, so very very important need for nationwide acceptance. Watu wanaamini hufai tu kuwa ni Mount Kenya, Mount Kenya day in day out. Okay, nishazungumzia unity kwenye opposition ambayo amekuwa akisukuma. But again voter consent and perception. Yeah, kuna wananchi ambao wanaamini huyo na mambo yake I'm the best, mbona inakaa kama arrogance, inaonekana kama kudharau watu wengine, yani mbona wewe tu, mbona unaona wewe tu. Yeah, so mambo ni kama hayo. So the most important thing unatakiwa kujua kwa kitu ambacho anazungumza Rigathi pia ni kuconfuse pia serikali, haieleweki koje, hawa opposition wamejipangaje, ndo wamesplit au ndo wako serious na nini, but I'm 100% sure kila mtu anajua wao wakiwa kwenye hiyo opposition kwamba tukisplit hapa tumeisha. But again hiyo nguvu ya kusema he is the best anaipata kutokana na strong regional base. Yeah, I think strong regional base inamsaidia kuhisi kama I'm the best kwa sababu ya numbers ambazo anazo mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani? Uniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.